Karibu.
Mi sio mpenzi wa karanga.
Kwako nitakuwa na swali moja tu. Kama una swali, kama una ushauri niulize. Kama huna, nitakuuliza swali moja tu ambalo mimi nitakuuliza. Wewe kwa mtazamo wako na fikira yako, yani akili yako kwa jumla, kila kitu chako, ukikaa hivi ukitafakari, unaona ni asilimia ngapi ambazo umenufaika nazo? Swali langu ni hilo tu kwa leo.
Asilimia ngapi?
Kama ni asilimia, kwa mfano mtu akwambia bwana,
Mpaka sasa hivi,
yaani ukijitathmini, ukiangalia historia yako na nini, changamoto uliopitia, anatokea mfahamu Msigwa, tokea akupe dawa, tokea utumie mpaka leo, kufanya tathmini yako, inakujia picha gani?
mpaka leo ni kama 80%.
80%. Ndio picha inakujia. Kwa kigezo gani imekupa 80%?
Kwanza kwa kigezo cha kutopata zile changamoto ambazo nimekwambia huwa nilikuwa napata, zile za kuwashwa, kwanza zilikuwa changamoto zangu kubwa sana. Yeah, nafikiri hiyo ndio. Zile changamoto kwanza zimeniondoka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa. Alafu hizo 20 zitabakia kwenye karanga.
Hizi hapa zingine.
So karanga hizo. Zile bwana, mambo yetu yale.
Ya, yale mambo ya
Mambo ya wazungu, watu wa magharibi wale tunawaita. Sasa zile tukizimaliza zile, na kundi langu hilo nitakuletea mmoja mmoja.
mambo yatakuwa. Kwa nini ulete?
Sasa waje ufumbuzi umepatikana. Maana najua watakuwa hawana hizi taarifa.
Kwa nini unajua hawana?
Mimi sina wasikia tu leo wanaongea ongea. Najua hizi taarifa watakuwa hawana.
Huenda wanazo.
Wasingekuwa wanalalamika sana. Wasingekuwa wanalalamika.
Kwa nini?
Unajua dawa zinachosha, eh? Ila ndio utafanyaje sasa?
Kwa nini zinachosha?
Na kila siku.
Leo kuna mtu kaniambia Msigwa, nimeenda sehemu nimeambiwa milioni 5. Sasa milioni 5 na kula karanga kipi bora?
Milioni 5 ufanyaje?
Kupata dawa.
Bora ujichange.
Kwa Kenya bwana wakorofi sana. Halo.
Hello, si nimenini kwa audio lakini sijaona majibu.
Haya basi nitakujibu.
Ah, sawa.
Kenya.
Bora tu ujichange. Sasa hiyo uhakika, hata utoe milioni 5 tena hiyo story tena.
Sasa utafanyaje? Mimi nakupa 60%.
Umesema 70 si 80, lakini mimi nikikutizama na nikitizama kipimo kwa 80%, ila nitafute kesho, Mungu atatuamsha salama, nipigie kwanza simu nikumbuke, maana au nitumie audio kwenye sauti, kwa sababu wakati mwingine mara nafanya hivi simu inaita, mtu analalamika, siku anachelewa kupokea simu. Sio kama Mkenya mwingine analalamika au hujajibu. Nitakusaidia kitu kimoja hapa, lakini nitafuta kwenye moja ya saa 4 asubuhi. Kama nimefanikiwa nitakwambia panda gari njoo kwako, sio mbali sana,
Nitapata.
sio mbali lakini. Hello. Naam. Uko salama bwana, yako. Zungumza. Basi nipigie baada ya dakika 20. Nipigie baada ya dakika 20. Umechekesha sana wewe. Kauli yako hiyo unazungumza
Kauli
ya kuna muda wa kubembeleza. Hello. Nzuri. Haya, salama. Nafikiri kwenye saa 12.